Bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar. Tunakutana leo Jumatatu kwa ajili ya kuzungumza kwenye kipindi chetu cha Recap na Mando. Nikienda kwenye sakata la Afro Nation ambayo Diamond alifanya show Ijumaa usiku. Show ilikuwa ni nzuri, lakini imeleta maneno mengi sana. Na of course Diamond aliperform ngoma baadhi, Shu, Tetema, Yope I think, halafu na Komasava ambazo aliperform pale. Of course in short show ilikuwa nzuri kwa sababu ukiangalia, kwa nasema show ilikuwa nzuri. Msimu uliopita mwaka jana ilifanyika Marekani, tulimponda sana Diamond, alikuwa amefanya show ya kawaida ya nini, lakini nimekuja kugundua kitu moja, wasanii wote wanafanya show za kawaida. I think Afro Nation ya mwaka huu imepoa sana. Kwa ukiangalia show ya Rema, ya Asake, show ya Ruger, show ya Diamond Platinumz, show ya nani, wote wamefanya the same show. Yaani wanaenda wanayoimbia watu, wanaondoka, wanapiga back vocals, it's only. So show zote zilikuwa the same, hakuna mtu ambaye alikuwa na kitu kipya sana. Wasanii wote walio perform pale, hakuna msanii alikuwa na jambo jipya kwamba huyu kaua sana akapana. Show zote zilikuwa za kawaida. Na kwa nini wasanii wengi sasa wanafanya show za kawaida? Wasanii wengi wanafanya show za kawaida kwa sababu ya jina. Wanajiona wana mabrand, washakuwa wakubwa, mabrand makubwa, kwa wakifika pale watu watakuwa na mavibe na nini. Na ndio kweli. Unaelewa? Hazikuwa na ubunifu wowote tofauti na mwaka jana. Unaona watu wamepanda na kitu fulani, kitu mwingine akapanda na gari fulani hivi, mwingine akapanda na mapikipiki yale makubwa na nini. Ya mwaka huu ilikuwa normal kabisa, show ya kawaida imefanyika Afro Nation Ureno, wasanii wote wamefanya normal issue. Sasa issue ambayo imezua maswali mengi ni Diamond kufanya show jua limewaka. Na ukiangalia festival imefanyika siku tatu. Ambapo Jumatano tunaona kina Tyla wamefanya show, kina Ruger, kina Asake, lakini Alhamisi pia tukamwona Nicki Minaj akafanya show na baadhi ya wasanii. Siku ya mwisho Ijumaa ndo tukamwona Diamond alifanya show kwa sababu alianza kina DJ Fofane, wale ndo walifungua show mchana saa 9 saa 10, lakini ilipofika na baadhi ya wengine, lakini ilipofika saa 1 ndio akapanda nani? Diamond Platinumz. So wakaja kina Fally alafu wakafunga show Rema. Sasa issue ikaja Diamond kufanya show jua limewaka. Kwa saa za Ureno ilikuwa ni saa 1 na dakika 45, which is kwa saa za Tanzania ilikuwa kama saa 3 na dakika, saa 4 kasoro, saa 4 na dakika 45. Na wenzetu kwa sababu ya hali ya hewa nini, jua linachelewa sana kuzama. Unaelewa? Kwa ikawa jua linaonekana Diamond ana perform na nini na nini. Sasa Diamond akafanya show jua limewaka. Yes. Diamond sio msanii wa kwanza kufanya show jua likiwa limewaka saa 1. Sio msanii wa kwanza. Even hata Mr Flavour alifanya show jua limewaka. Tyla akafanya show jua limewaka. Unaelewa? Kwa hiyo sio kwamba ni msanii wa kwanza kufanya show za kawaida. Na ukweli ni kwamba wasanii wa Nigeria wanajipendelea sana. Na wakisha kuona msanii wewe una uwezo wa kukompiti na wasanii wao, lazima watumie mbinu zote kukuonyesha kwa watu wewe wa kawaida. Ukweli ni kwamba Diamond bado hajawa mkubwa kiivo international. Huo ndio ukweli. Bado ndio hata yeye mwenyewe ukiangalia kauli yake anasema jamani, tuendelee kuwa na subira, tusapotiane. Wenzetu biashara yao, mfumo wa biashara yao ni umekaa vizuri. Even Asake ashakuwa mkubwa kule. Unaelewa? Tyla ashakuwa mkubwa kule. Sisi kutokana na aina ya muziki wetu, wasanii wetu wana struggle sana kuwa wakubwa Ulaya. Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana wale wanatafuta namna kweli wanakuonyesha kwa watu wewe bado mdogo. Unaelewa? Kwa wanajipa kipaumbele wao wa Nigeria. Afro Nation ni tamasha linalomilikiwa na wa Nigeria 100% na lilianza mwaka 2019. Ilianzia huko huko Ureno mwaka 2019. Ili tamasha linamilikiwa na watu wawili. Mmoja ni mfanyabiashara entrepreneur, lakini pia huyu jamaa ni promoter. Anaishi Uingereza. Anaitwa Adesegun Adeosani Junior, ambaye kwa jina maarufu la mitandaoni hata ukienda kwenye Instagram yake anaitwa Smade. Sasa huyo jamaa ni co-founder wa Afro Nation. Huyu jamaa Smade ni mtu ambaye anamiliki baadhi ya kampuni. Yes, ni entrepreneur, anaishi Uingereza. Smade au King Smade, wanapenda kumuita hivyo King Smade. Ni promoter ambaye ashawahi kushinda tuzo nyingi sana, unaelewa? Alianza kufanya kazi tangu mwaka 2006, jamaa anaitwa Smade. Sawa? Known as Afro Nation, Smade Entertainment, I think pia na label, CEO na founder wa Afro Nation, co-founder, CEO na co-founder. Sawa? Ina maana ya co-founder it means sio yeye peke yake. Ina maana wana partner, aidha mtu mmoja au wawili. Alishawahi kushinda Best African Awards, Global African Awards, African Diaspora Awards. Ni moja ya awards ambazo alishawahi kushinda huyu jamaa. Lakini pia yeye ameshawahi kuandaa matamasha ambayo yameshawahi kuwashirikisha wasanii kama kina Wizkid, Davido, Burna Boy, Kizz Daniel, Tiwa Savage, Yemi Alade, Black Sherif, Naira Marley, Patoranking, Adekunle Gold, CK, Stonebwoy na wasanii wengi ambao tayari ameshawahi kufanya nao kazi. Sasa huyu jamaa ana co-founder mwingine, yani ana partner na jamaa mwingine anaitwa Obi Asika. Huyu Obi Asika pia ni Mnigeria, lakini Obi Asika ni Director General National Council of Art and Culture, yani ni kama National Council, yani kama kiongozi, unaelewa, kwenye wizara ya mambo ya art, sanaa na utamaduni wa Nigeria. Huyu jamaa pia ana lebo ambayo ina wasanii inaitwa In Dangerous Music Label au wanaita Storm 360. Ina wasanii kama Naeto C, Ekechukwu, Sasha P, General Pipe, kuna LOS, MSJ, kuna Tosin Martin na Young 16. Unaelewa eh? Au 64. Kwa hiyo jamaa ni mdau mkubwa sana wa sanaa Nigeria, na ndio co-founder wa Afro Nation. Na Afro Nation inafanyika sana Ureno na Marekani, lakini pia mwaka 2020 ilikwenda ikafanyike Ghana, ikaahirishwa kwa sababu ya corona. Mwaka 2021 pia ikaahirishwa kwa sababu ya corona, iliahirishwa miaka miwili. Mwaka 2022, 23 na 24 ilifanyika. Kwa hiyo imeanzia 2019 tu. Kweli tamasha ni kweli limeanzishwa na Wanigeria. Na Wanigeria wametuzidi, wako mbali sana. Hili tamasha ni kwa ajili ya watu weusi wa Afrika in nature, lakini wameamua kulifanya nje ya Afrika kwa sababu wanaamini huku Afrika matamasha mengi yanafanyika. Kwa katika bara la Ulaya wamechagua sehemu moja ambayo ni Ureno, na iko beach kabisa, ukiangalia linafanyika beach, ambayo watakuwa wanakusanya watu wote wanaoishi Ulaya. Kwa watu wanaoishi katika mataifa mengi barani Ulaya wanakusanywa pale Ureno kwa ajili ya kusherekea kacha, utamaduni wa Kiafrika. Lakini wakitoka Ulaya wanaenda upande wa Amerika, ndio wanalifanyia Marekani, Detroit. Kwa pia watu wa Marekani wanaenda kujumuika kwa ajili ya kuenjoy kacha za Kiafrika, utamaduni wa Kiafrika. Kwa wamechagua sehemu mbili, Ureno pamoja na Marekani. Lakini pia huwa wana mipango wa kulifanya Afrika, na ndio maana ilitaka kufanyika Ghana na Nigeria 2019, 2020 na 21. Kwa 2020, 21, 20 ilikuwa ilifanyike Ghana, lakini 21 ilikuwa ilifanyike Nigeria. Wakalicancel kutokana na nini? Mambo ya corona na nini. Hiyo ni moja. Mbili, kama limeandaliwa na wa Nigeria, ni lazima watawapa priority wa Nigeria. Watawapa kipaumbele wa Nigeria. Na ndio maana huwezi kukuta msanii wa South Africa mkubwa yeye ndo akafunga show. Wanafunga wa Nigeria, ndio ndugu zao. Of course naona kuanzia mwaka jana wameongeza kipengele kwa sababu South Africa mapiano yanafanya vizuri, kwa hiyo wameongeza kipengele cha amapiano. Yaani ikifika muda wa amapiano nyimbo zinapigwa za amapiano tu na wasanii wa amapiano kutoka South Africa. Na ndio maana ukiangalia hata ukienda kwenye page ya Smart pale, huyu co-founder wa Afro Nation walikuwa kuna kina Diamond, baada ya kumaliza show wakawa wanacheza amapiano backstage. So ukiangalia kwa haraka haraka ili tamasha limeandaliwa na wa Nigeria. Kwa hiyo obviously wa Nigeria watajipa priority. Lakini ni moja, mbili. Unachotakiwa, haijalishi unafanya show ni mchana ni usiku, wewe kiwakishe tu. Wewe piga bonge la show. Mimi nawaambieni, wewe fanya show kali. Hiyo ndio jambo la msingi. Fanya show kali. Kwa mfano ukiangalia siku ya mwisho akiwa Fally Ipupa na Rema. Kwa kweli ukiangalia wewe mwenyewe lazima unaangalia kabisa Diamond kiukweli alicho win Diamond amewekwa siku ya mwisho, siku ya kufunga show. Ijumaa ndio ilikuwa siku ya mwisho ya tamasha. Hajawekwa siku ya kwanza ya tamasha. Kwa ni heshima pia. Kwa kawekwa katika wasanii wanne wa mwisho. Kwa Diamond alikuwa katika wasanii wanne wa mwisho. Yeye ndo alikuwepo pale siku ya mwisho Ijumaa. Kwa ni heshima pia. Kwa hii nafasi ya kupata tu hii kwenda kuperform Afro Nation ni heshima kubwa sana. Hilo la kwanza. Kwa lazima tujivunie kwanza hapo.
Heshima ya kupelekwa kwenda kuperform ni moja. Kwa sababu kama nimekuambia Tanzania hii Afro Nation wameperform wasanii wawili tu, Vannessa Mdee na Diamond Platinumz tu. Hakuna msanii kutoka ukanda wa Tanzania ameshawahi kuperform kwenye hilo tamasha, ni Vannessa Mdee na Diamond Platinumz tu. Na Vannessa Mdee baada ya kustaafu muziki, hakuna mtu mwingine ameshawahi kuchukuliwa na Afro Nation kutoka Tanzania akaenda akatumbuiza. Hakuna. Hakuna. Kwa point yangu ni kwamba tujivunie kwanza. Haina haja uperform mchana, uperform usiku, uperform jioni, uperform asubuhi. Ili tamasha laanzia asubuhi mpaka usiku saa 6. Sasa imagine asubuhi mpaka saa 6 wangapi wameperform katikati pale. Kwa hiyo lazima pia tuangalie gap. Diamond kaperform saa 1 ya Ureno. Jua limewaka ndio. Lakini kinachotakiwa ni commitment kwenye kazi. Hilo ndo jambo la msingi. Aina Diamond katoa kauli nzuri sana kwamba jamani, sisi tuendelee kusapotiana tu. Ipo siku watatuelewa. Kwa hiyo wa Nigeria lazima wajipendelee kiukweli. Diamond kuperform mchana mimi sioni kama ni kesi. Kesi ni kufanya show kali. Na show ilikuwa ina vibe kweli, show ya Diamond. Kiukweli. Yaani hakuna msanii ambaye kafanya show kali kusema labda kamshinda Diamond. Hakuna mtu kafanya show useme yes, ukatisha. Show zote unaziona ziko the same. Yaani Diamond alivyofanya show vile vile kafanya show Rema. Vile vile kafanya show Asake, kafanya show Fally Ipupa. Vile vile. Sasa hapo ndio unashindwa kuelewa utofauti ni nini. Tofauti yake ni nini? Kwa sababu alivyofanya Diamond ndio kafanya show Rema vile vile, vibe lile lile. Sasa tofauti waga ni nini? Hakuna tofauti. Kwa ni vitu vya ajabu sana. Naelewa watu kulalamika msanii kufanya show mchana si jioni. Jua limewaka. Vitu vya ajabu sana hivyo mtu kulalamika. Kwanza tumepata nafasi tuitumie. Alafu baadaye ndo tulalamika tunavyotaka kulalamika. Kwa ile tamasha ni typical la wa Nigeria. Wao wameliandaa. Kwa na sisi ifike hatua tupate wadau wawili waandae tamasha kubwa la Kiafrika. Halafu tuwe tunawalika wa Nigeria. Yes, wenyewe wamewini. Yaani tukitaka na sisi tuwe priority, tuwe kipaumbele, lazima tuwe na tamasha la kwetu Afrika Mashariki. Lazima tuwe na tamasha la Tanzania au Afrika Mashariki. Kwa hiyo lazima tufanye tuwe tunawapa kipaumbele. Tuandae tamasha letu la kwao, wameandaa wao. Ndio maana wanajipa promo wao wasanii wa Nigeria. Mimi sijaona show mbaya ya Diamond. Show ni kali kwa sababu kila mtu kafanya show vile vile alivyofanya Diamond. Hakuna mapungufu ya show ya Diamond na wala haina tofauti na show ya Rema, haina tofauti na show ya Fally Ipupa, haina tofauti na show ya Asake na Ruger na Tyla. Issue ni muda tu. Akina Tyla walipanda waliperform mchana, Ruger mchana. Unanielewa? Tyla ni msanii mkubwa sana sasa hivi na kama unavyoona kashinda tuzo. Alitoka kushinda Grammy, kashinda tena BET mara ya pili mfululizo. Kawagaragaza wasanii wangapi wa Nigeria? Msanii mkubwa lakini kaperform mchana kweupe. Kwa hakuna mantiki ya mtu kuperform mchana au usiku. Fanya show kali tu. Wewe fanya show kali. Matamasha ya Coachella, Wireless, wasanii wakubwa Marekani kina Lil Baby wana perform jua limewaka, kina Travis Scott jua limewaka wana perform. Kwa haina mantiki msanii kuperform jua limewaka au usiku taa zimewaka. Issue ya kumata ni kufanya show kali. Hiyo ndio point.